Hii ni sehemu ya 7 simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764857776. Sauti uisikiayo hapa ni ya kwangu mimi Victor Dismas, ninapatikana kwa nambari 0716616279. Simulizi hii ya Muuaji Mwenye Barakoa unaweza ukaipata kabisa katika chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Hii ni sehemu ya 7. Tujikumbushe kidogo pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Mchungaji Lone tayari alikuwa ameshawasili katika nchi ya Tanzania. Alikuwa amepokelewa na wenyeji wake wawili, Dr. Sylvester Kitesa na Mchungaji Tumaini Kulanzi. Katika upande wa Catherine tulishia pale ambapo Catherine alipokuwa ametekwa na mjomba wake Mzee Maliki Bolenge. Lakini katika tukio la kushangaza ni pale Mzee Maliki Bolenge alipokuwa anashangazwa na pale baada ya kumuona Catherine ayupo kwenye kile chumba ambacho walichokuwa wamemfungia. Je, ni kweli Catherine alikuwa ametoroka? Ungana nami katika sehemu hii ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo. Ehe, mmempata? Mzee Maliki Bolenge alimuuliza Wayaki. Hapana bosi, ndio amekwenda kumsaka. Wayaki alimjibu. Unasemaje wewe? Eti wamekwenda kumsaka, eti kumchaka kumchaka. Na wewe unafanya nini hapa? Alirudia maneno yale huku akibana pua yake. Nakwenda bosi, Wayaki alimjibu na kuanza kuondoka. Mnanijua vizuri sana, na ole wenu mrudi mikono mitupu, mtanitambua. Mzee Maliki Bolenge aliongea huku akiwageukia wakina Jumbe waliokuwa wamepigika vilivyo pale mtini. Sijawahi kushindwa gemu zote ambazo nimezicheza katika biashara zangu. Ninyi ni wakina nani mpaka mnataka mnikwamishe? Na wapia kwa jina la wale walionileta duniani na kisha kulala hapa chini, nitawachinja wote, tena kwa kisu changu buti ambacho hakitaki kabisa kunolewa. Haiwezekani mwe kikwazo kwangu. Mzee Maliki aliendelea kulalamika huku macho yake yakiwa kwa Jumbe, mtu aliamini kwamba ndio alikuwa amemkwamisha katika mipango yake. Mzee wangu, najua una hasira na sisi, lakini hatujui kilicho nyuma ya pazia kati yako wewe na bosi wetu Catherine. Tungekuwa tunajua tungekueleza mzee wangu, au tunaomba utuweke wazi, tunaweza kuwa msaada kwako. Jumbe aliona aongee kitu ambacho kinaweza kumfanya Mzee Maliki Bolenge kushusha presha kidogo ili aweze kumlagai. Unasemaje wewe? Alafu ungejua nina hasira na ninyi kama huyo bosi wenu, wala usingejaribu kuuliza huo ujinga wako. Narudia tena, kifo chenu kinakaribia, labda patikane huyo asiyekuwa na wazazi. Jumbe aliwatazama wenzake ambao muda huu walikuwa wamekata tamaa ya kupona kutokana na vile vitu ambavyo alikuwa anaongea yule mzee. Kaka, kuna kupona kweli hapa? Aliamua kuuliza Sudi kwa sauti ya chini chini, huku damu zikiendelea kumtiririka kichwani mwake na kumfanya jicho lake moja lisiweze kuona vizuri. Nawahakikishia hapa tutatoka tu, hata kama itakuwa kwa kuchelewa. Naombeni mniamini kiongozi wenu, Jumbe alimjibu. Akiwa na wajibu wenzake, mara alirudi Wayaki akiwa ametapakaa damu mwili mzima, huku akitembea kwa taabu sana. Hali ile ilimfanya Mzee Maliki kumfuata na kumkunja. Usiniambie kile kitu ambacho tayari na kisi ndicho kimwapateni huko, Mzee Maliki alimwambia Wayaki. Bosi, hali si shwari huko porini. Wenzangu wote wameuawa.
Baada ya kuotewa tukiwa tunawajaribu kuwatafuta. Wayaki alimjibu kwa tabu sana. Ng'ombe mmoja wewe, iweje mtoto wa kike ambaye hata taaluma ya mapigano hana awashambulie kama sio ujinga ni nini? Mzee Maliki Bolenge aliongea kwa hasira kiasi cha kumsukuma Wayaki chini ambaye alikwenda kudondokea katika dimbwi la maji. Lakini Mzee Maliki Bolenge hakujali kitu ambacho alichokuwa amekifanya zaidi ya kuingia ndani tu. Baada ya kuondoka tu, huku nyuma Jumbe alifanikiwa kuzikata zile kamba ambazo muda wote alikuwa anazisugua kwenye mti mpaka zikajibu. Hakutaka kupoteza muda, alichokifanya ni kumwahi Wayaki pale chini na kumfunga kamba na kumvutia pembeni, kisha akafuata mlango na kufunga kwa nje ili Mzee Maliki Bolenge asiweze kufanya chochote pale. Alipohakikisha kila kitu kipo sawa, alirudi na kuwafungua kamba wenzake na kutokomea zao porini. Mkononi mwa Jumbe alikuwa ameshika bastola ambayo alikuwa nayo Wayaki. Oyai, acheni mama, jikazeni, wakitukuta safari hii hatuwezi kupona hata kidogo. Jumbe aliwaambia wenzake ambao hawakuwa sawa. Tunajitahidi kaka, sema ndio hivyo, jointi zetu hazina kazi tena. I say, wale watu hawana utu hata kidogo. Matthew alijibu huku akiachia tabasamu la kimaumivu. Jamani, mimi nina wazo. Mnaonaje tukirudi tukaiwashe moto ile nyumba ili na yule mzee naye akipatepate kidogo? Sudi alitoa wazo lake ambalo hakuna hata mmoja aliyekuwa amekubaliana nalo. Jamani, hebu twendeni, huyo mzee tuachane naye, si mnajua kuwa ana undugu na bosi wetu. Jumbe aliwaambia huku akipangua majani kuweka njia sawa ili wenzake wapite kwa urahisi zaidi. Walipita poli kwa poli mpaka walipofika barabarani. Lakini hawakutokeza. Walichokifanya ni kutembea kando kando yake ili wasione na adui zao. Walipofika kwenye kitongoji fulani ambacho hakina makazi mengi ya watu, Jumbe aliona waingie hapo kutafuta mawasiliano. Naombeni mnisubiri hapa, mimi nikatafute mawasiliano kwenye zile nyumba kama itawezekana. Kaka, si unakumbuka ilivyokuwa mpaka tukatekwa na yule mzee wa viazi, na huko yasije kajitokeza hayo hayo. Matthew akakubaliana naye kutokana na kile kitu ambacho kilichokuwa kimewatokea mpaka wakatekwa. Nitakuwa makini ndugu zangu, wala usijali. Lakini nilikuwa na wazo pia, iwapo tutapata mawasiliano itatubidi tuelekee kule ambapo sehemu tulipokuwa tumeficha silaha zetu. Jumbe aliwaambia wenzake ambao walikubaliana naye, kisha akawaacha pale kichakani. Baada kama mwendo dakika 7 hivi kuweza kuyakaribia makazi ya kijiji kile, alisikia mlio wa kitu kikigongwa kutoka upande wa pili wa kichaka kilichokuwa mbele yake. Ikabidi asogee karibu na hicho kichaka ili aweze kuangalia ni nani huyo anayefanya vile pale kichakani. Kumbe alikuwa ni mama mmoja akiwa na mtoto wake wakiwa wanakusanya kuni. Nyamaza mwanangu, namaliza sasa hivi, tunakwenda kumwona baba, sawa mwanangu? Mama huyu alikuwa anambembeleza mtoto wake aliyekuwa anamsumbua mgongoni. Habari dada. Jumbe alimsalimu dada huyo. Habari, wewe ni nani na umefuata nini huku? Mama huyu alimuuliza baada ya kuitikia salamu ya Jumbe. Uungwana ni kutakia na hali dada yangu, kwani vibaya kufanya hivyo? Jumbe alimuuliza. Sio vibaya, lakini sikufahamu na sura yako ni ngeni kabisa hapa. Mama huyu alimjibu. Okay, iko hivi, mimi ni msafiri tu dada yangu, gari langu limepata matatizo hapo barabarani na simu yangu imeishiwa chaji, hivyo nilikuwa nahitaji msaada. Lakini wakati najisaidia ndipo nikasikia kwamba unaongea na mtoto wako, nikaona nije nikuombe msaada wa simu ili niweze kufanya mawasiliano na watu wangu. Jumbe alimweleza mama huyo ambaye kwa muonekano wa haraka alianza kumwamini. Kumbe pole sana kaka, ulikuwa unaelekea wapi? Alimpa pole baada ya kusikia kilichokuwa kimemtokea Jumbe, huku akitoa simu yake iliyokuwa kwenye kimfuko cha nailoni kilichokuwa kwenye mfuko wa sketi yake ambayo ilikuwa imechoka na kufanana na ardhi ya udongo huo. Hii hapa, ila sijui kama ina salio la kutosha. Iwashe nilizima baada ya kuona imebakiza kajiwe kamoja tu. Aliongea maneno hayo huku akimkabidhi Jumbe simu yake. Nashukuru dada yangu.
Jumbe alipokea na kuiwasha. Vipi, imewaka eh? Alimuuliza Jumbe wakati akiwa amepiga magoti kuifunga mizigo yake ya kuni. Imewaka tayari, wacha niingize namba kwanza, Jumbe alimjibu dada huyo. Baada ya kupiga namba Catherine ambayo iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa, hatimaye ilibonyeza kitufe cha kijani na kumfanya Jumbe kuita. Boss, Jumbe hapa, uko poa? Jumbe aliongea hivyo, lakini upande wa pili haukuongea chochote, kitu kilichompa hofu sana Jumbe. Au ni mtandao nini? Alijisemesha mwenyewe akiangalia simu ambayo ilikuwa full network, kitu kilichomshangaza sana, na hapo ikabidi aikate kisha aipige tena. Kama mtandao unasumbua, sogea karibu na mti huu hapo mbele, yule mama alimwambia Jumbe akiwa kaushikilia mzigo wa kuni uliokuwa tayari kuwekwa kichwani. Alichokuwa anakisubiri ni pale Jumbe atakapomaliza kuongea na simu. Unafikiri ni mtandao basi? La hasha. Nadhani kuna tatizo kwa mtu ambaye ninayempigia, Jumbe alimjibu akisikilizia tena kuona kama itapokelewa. Haro. Aro. Jumbe aliita. Ulijua ni huyo nyang'au wako sio? Sasa nisikilize vizuri kijana mkosa sura. Mimi ni sawa na kivuli chako. Hivyo kwa kukimbia kivuli chako sidhani kama inawezekana. Naomba ujiandae. Mzee Maliki alimjibu Jumbe, na hapo hapo ndipo alipogundua kwamba simu ya Catherine ilikuwa imebaki mikononi mwa Mzee Maliki Bolenge. Hivyo haraka sana alikata kisha katafakari kwa muda kabla ya kurejesha simu ile kwa mwenyewe. Samahani kwa kukucheleweshea dada yangu, Jumbe aliomba radhi. Usijali, vipi lakini umempata? Dada yule alimuuliza. Hapana, inavyoonekana simu yake imekamatwa na mtu mwingine na sio yeye, maana naona hatujaelewana vizuri. Anaongea sijui vitu gani, Jumbe alimjibu. Pole kaka, utafanyaje sasa? Itabidi nivizie gari lolote linalokwenda mjini St. Louis. Naomba nikutwike tafadhali, Jumbe alisema huku akiushika mzigo wa kuni ule. Asante na shukuru, alikubali na kumfanya Jumbe kuinua mzigo ule mpaka kichwani kwa dada huyo. Mungu akubariki kaka yangu, na ufike salama uendako. Asante sana, na wewe uendelee kuwa na moyo huo kama ulioonyesha kwangu, Jumbe alimjibu akianza kuondoka. Alirejea mpaka pale walipokuwa wenzake, ambapo aliwakuta wakiwa wamejilaza pale kichakani. Ninyi hivi mna wazimu kweli? Mnawezaje kulala kwenye mazingira kama haya? Jumbe aliwauliza wakina Matthew. Kaka, tulipitiwa tu, si unajua tena mchoko, Matthew alimjibu. Mbona umechelewa hivyo? Sudi aliamua kuuliza. Ndugu zangu, inukeni hapa, hakuna usalama tena. Yule dudu tulikuwa tumemkimbia kule ndio anashikilia simu ya bosi wetu. Hivi anaweza kumtrack yule dada ambaye ameniazima simu akamsulubisha vya kutosha, na yeye akashindwa kustahimili maumivu na kuamua kutotaja eneo tulilokuwa. Naomba tuanze safari ya kutoka hapa. Kwa kichapo kile mwenzenu nahisi kupona kabisa. Hebu tuaini kuchukua silaha zetu, alafu na hao makalambwanda watusogelee waone huo moto tutakaowashia. Sudi aliongea huku akiwa mbele, japo alikuwa anachechemea, lakini hatua zilikuwa ndefu kuliko wenzake. Turudi kwenye upande wa Catherine. Jamani, hivi tutakuwa vipi wenzetu? Senabo aliwauliza wenzake wakiwa nyumbani kwa Awadhi wakiendelea kumkanda Catherine maeneo yenye vidonda. Tunatakiwa tufanye kila tunaloweza kuokoa, maana kitendo cha kunikosa mimi sijui watafanya nini pale wakina Jumbe. Catherine alijibu akijikunja sura wakati Senabo akiendelea kufanya huduma ya kwanza. Adoe, hebu jiandae tuelekee porini, Awadhi alimwambia Adoe huku akichukua jaketi lake ambalo olivaa anapoendesha pikipiki. Kuweni makini, yule mzee ni sawa na nyati aliyekuwa amejeruhiwa, Catherine aliwasihi wakiwa wanatoka. Usijali boss, Adoe alimjibu huku akitoka kumfuata Awadhi alipokuwa. Walipanda pikipiki na kutokomea kule walipokuwa. Safari hii ilikuwa ni kuwatafuta vijana watatu ambao walikuwa ni muhimu sana katika mustakabali mzima wa mwanamama Catherine. Hao vijana si wengine bali ni Jumbe, Matthew na Sudi, wakiamini wapo mikononi mwa yule mzee Maliki Bolenge, mtu tunayemjua kwamba ni mjomba wa Catherine. Japokuwa majibu tayari tumeshaanza kuyapata.
Awadhi alicheza na usukani wa pikipiki mpaka alipofika katikati ya msitu ule wa Kaludenge unaojulikana zaidi kwa uzalishaji wa viazi mviringo pamoja na zao la chai. Barabara ilikuwa imeharibika sana kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha. Mwamba, jishikilie, barabara imeharibika sana, Awadhi alimwambia Adoe. Usijali kaka, nimejishikilia mpaka najiogopa mwenyewe, Adoe alimjibu Awadhi akikaa vizuri baada ya pikipiki kuruka na kutaka kuwamwaga. Kaka, wacha tuegeshe hapa kwanza. Kwa hili tope sidhani kama tutatoboa huko ambapo tunapokwenda, Awadhi alimwambia Adoe akipaki pikipiki pembeni. Tutakaa wapi sasa? Adoe aliuliza. Wacha tuliingize kwenye hili chaka kisha tutembee kwa miguu, si unajua tumekaribia kufika, Awadhi alimjibu akifunga kamba za buti lake ambalo lilikuwa limekula tope la kutosha, hivyo alihisi kama mguu wake unataka kuchomoka. Tufanye fasta basi, ulianzaje kuvaa mibuti kama hiyo? Cheki mwenzako, niko ndani ya raba, hata ikila matope kiasi gani nazidi kusonga mbele tu, Adoe alimwambia Awadhi. Ni siku tunayo kaka, hata mimi sikutarajia kukutana na hali kama hii, imetokea tu. Lakini yote kwa yote lazima tufike kwenye lile shamba kabla mzee Maliki hawajafanya kitu kibaya jamaa zetu, Awadhi alimjibu. Walificha pikipiki kwenye kichaka, kisha Awadhi alichukua begi alilokuwa kalifunga kwenye kiti cha nyuma, kisha akalibeba wakaondoka. Hawakufika mbali sana kutoka pale walipokuwa wameficha pikipiki yao. Mara walisikia mlio wa gari ambao uliwatia wasiwasi sana. Watakuwa wenyewe nini yao? Adoe aliuliza. Nahisi hivyo, sijui watakuwa wanakwenda wapi. Itakuwa poa sana kama tutakutana na walinzi kama ilivyokuwa mwanzo tukiwa tunamwokoa bosi wetu Catherine, Awadhi alijibu huku akiwa anaangalia sehemu ya kupita. Kwa sasa watakuwa makini sana, kikubwa hapo tusiende kifarafara, Adoe alitoa tahadhari. Usijali, hapa kuna komando aliwaasi wanajeshi wa Kijapani, Awadhi alimjibu. Walitembea mpaka walipokuwa wamekaribia shamba, hatujajua kama liko chini ya mzee Maliki Bolenge. Kamata silaha yako vizuri, tumeshafika eneo la mapambano, Awadhi alimwambia Adoe. Niko tayari kaka. Okay, sasa wewe kamata ile begi, wacha mimi nikaangalia usalama wa mazingira wa namna ya kutimba pale, Awadhi alimwambia Adoe akimkabidhi begi lake. Poa, lakini kuwa makini, alisema Adoe. Nipe dakika 3 nitakuwa nimekamilisha kila kitu huko, alimjibu na kuondoka. Adoe aliwegemea mti uliokuwa nyuma yake na kushusha pumzi kwa nguvu kana kwamba alikuwa ametua mzigo mkubwa sana katika mwili wake. Ugenini shida sana. Tumejificha kwenye eneo ambalo hatujui kama ni salama kwetu au ndo tumejileta wenyewe, Adoe alijisemesha mwenyewe. Wakati huo Awadhi alikuwa kashajipenyeza mpaka kwenye nyumba ambayo hutumiwa na mzee Maliki katika kuhifadhi mateka wake. Baada ya kufika, alijinua mpaka kwenye usawa wa dirisha ambalo walilivunja na kuchungulia ndani. Ukimya wa nyumba hili ulimtisha sana kwa kuwa walipokuja mwanzo hakukuwa kama kulivyo sasa. Mbona kimya sana? Au ni mtego nini? Alijiuliza akiangalia kushoto na kulia kulinda usalama wake. Alipojiridhisha kuwa hakuna pingamizi, alishika dirisha lile na kujivuta mpaka juu. Kisha akajitupa ndani kwa stahili ya kujiviringita kama tahiri, basura yake ikiwa mikononi mwake. Alijinua na kukifuata chumba kilichokuwa kushoto kwake. Kisha alirudi na kuingia cha kulia, ambapo napo kulikuwa hakuna kelele yoyote zaidi ya kuwa kimya tu. Alirudi sebuleni na kukaa chini huku akipiga kichwa chake ukutani na meno kuyahuma kwa hasira. Watakuwa wapi hawa mashetani? Alijiuliza Awadhi. Lakini hapo hapo alipata wazo jingine la kufungua mlango wa nje ili akaangalie eneo la mbele ambapo kulikuwa na mabanda mengine. Huko alihisi anaweza kupata kitu chochote kile. Alishika mlango na kujaribu kufungua, lakini hakufunguka. Hivyo akaona bora apite dirishani tena kwa mara nyingine. Alipotoka mule ndani alizunguka mpaka ile nyumba mbele ambapo bado kulikuwa kimya, kitu kilichomfanya azidi kwa makini kiasi cha hata unyasi ukianguka tu basura yake ilikuwa tayari ameshanyosha katika kuelekea upande huo. Lakini bado hakuambulia chochote kwenye vile vibanda zaidi ya michirizi ya damu kwenye nyasi zilizokuwa karibu na kibanda kilichokuwa na kinyesi cha kuku. Lakini hao kuku hawakuwepo kwa muda huo. Alinama na kuzigusa zile damu ambazo zilikuwa zimeganda. Ina maana hawa wajomba watakuwa wameuawa na huyu chizi? Na kama sio, Hizi damu ni za nini? Awadhi aliendelea kujiuliza maswali ambayo hakuyapata majibu yake. Baada ya kutoona mtu yeyote zaidi ya makanyagio ya tairi za gari ambalo lilionekana limeondoka masaa kadhaa yaliyopita kabla ya yeye kufika pale. Mzee huyu ni pasua kichwa. Sasa itakuwa kawapeleka wapi? Yaani pamoja na kukimbia kote huku tumeambulia patupu. Wakati akiendelea kujiuliza maswali hayo, mara alimsikia mtu akiwa anapiga mlunzi wa wimbo fulani aujuaye yeye mwenyewe. Mtu huyo alionyesha kwamba alikuwa hana hata chembe ya wasiwasi. Hii ilimfanya Awadhi kujificha nyuma ya mti ili apate nafasi ya kumwangalia huyo mtu ni nani. Haikuchukua muda mrefu, alitokea mzee mmoja makamu akiwa na magogo mawili begani, huku mkononi mwake akiwa ameshika shoka. Alitoa chini magogo yake na kuvua makubazi yalionekana amebeba tope la kutosha. Hivyo kwa kutumia shoka lile alianza kuyatoa matope yale, kisha alianza kuyavaa makubanzi yake. Tulia hivyo hivyo mzee wangu, usivute hata hatua moja mbele wala nyuma. Ukijaribu tu nitamwaga ubongo wako. Awadhi alishakuwa akamsogelea yule mzee. Alikuwa amemwekea bastola kisogoni. Mzee wa watu wala hakuwa na pingamizi lolote zaidi ya kutii amri iliyokuwa imetolewa pale na kijana Awadhi. Rudisha mikono yako nyuma haraka sana. Alimwamrisha mzee huyo alete mikono nyuma, ambapo alifunga kwa kamba iliyokuwa pale chini, kisha akamtaka aketi chini. Nafikiri mpaka sasa ushajua nahitaji nini mzee wangu. Ukweli wako utakuweka hai, lakini tofauti na hapo ubongo wako utamwagika sasa hivi. Awadhi alimtisha mzee wa watu aliyekuwa anatetemeka pale chini. Unataka nikusaidie nini kijana wangu? Mzee huyo alimuuliza. Unauliza nini tena? Yaani unataka kuniambia hujaelewa chochote? Ningekuwa najua wala nisingekuwa na kuuliza mwanangu. Mzee alimjibu kitu kilichomfanya Awadhi aidhibiti hasira yake na kumwambia kilichomleta pale. Nawahitaji watu wetu mliowateka. Kijana wangu, wale vijana wapo hapa, walishatoroka zamani. Unasemaje mzee? Hebu acha kucheza na akili zangu. Hivyo nafikiri mimi ni mepesi kiasi cha kunidanganya hivyo? Umekosea mzee, niambie kabla sijachukua hatua za hatari kwako. Awadhi aliendelea kumtisha mzee huyo ambaye hata jina lake hatujalifahamu. Kwa nini kudanganya kijana wangu na nifanye hivyo ili nipate nini? Mzee alimjibu. Unataka kusema nini? Awadhi alimuuliza akiweka mkazia macho ili kuona kama kuna ukweli wowote au anamdanganya. Si unaona hayo matairi ya gari? Alimuuliza Awadhi. Kuna uhusiano gani na swali langu? Mzee Maliki amechanganyikiwa sana kiasi cha kuongea peke yake, na hiyo ni baada ya kuona wenzenu kutoroka na kutokomea kusikojulikana. Hivyo mzee kaamua kwenda kuwasaka. Mzee alimjibu Awadhi. Wametoroka lini? Awadhi alimuuliza swali jingine. Kama masaa 5 yaliyopita hivi, alimjibu. Okay, sawa mzee, mimi ninaondoka, lakini nitarudi pale nitakapobaini kuwa umenidanganya. Awadhi aliondoka bila hata kumfungulia kamba, kitu kilichomfanya mzee wa watu kumtolea macho Awadhi ambaye wakati huo hakuwa anafikiria chochote zaidi ya kumwahi Adoe aliyekuwa kamuacha pale vichakani. Alitimua mbio kutoka eneo lile na moja kwa moja alimfuata Doe alipokuwa kamuacha. Lakini alipofika akumkuta Doe zaidi ya pikipiki iliyokuwa pale pale alipokuwa ameweka. Akaangaza huko na huko, lakini hakuweza kuona mtu, hivyo akaamua kufuata alama za viatu zilipokuwa zimepita ili kubaini alipokuwa amekwenda. Baada ya kutembea kwa muda, aliamua kurudi pale. Watu wengine bwana ni waajabu sana. Unakwendaje kujisaidia kwenye vichaka vya mbali wakati hivi vyote ni vichaka? Au alifikiri kuwa tutalala hapa hapa ndio maana akaamua ipeleke mbali harufu yake. Awadhi aliamua kujiuliza akiwa anakagua pikipiki yake. Alipoona iko sawa, aliweka silaha mahali pake kisha akaanza kuisukuma pikipiki ili kuiondoa pale. Baada ya kufanikiwa kuitoa pale, alianza kuikokota, kijiti kikiwa mikononi mwake kwa ajili ya kutolea tope ambalo lilikuwa kikwazo kwenye pikipiki yake.
Alipoona shughuli inazidi kuwa tete kwenye usukumaji wa pikipiki, akaona dawa pekee ni kuiwasha tu. Ni bora nipambane nayo nikiwa juu kuliko kuisukuma nisije nikashtua nyonga bure yakawa mengine hapa, alijisemesha mwenyewe akiwa anajaribu kuiwasha pikipiki yake. Aliwasha kwa muda mrefu kidogo, lakini haikukubali. Kitendo hicho kilimkwaza sana Awadhi, ukizingatia mpaka muda huo Adoye hakuwa karejea toka pale alipokuwa amekwenda. Pikipiki igome, jingine lijarudi. Mpaka sasa sijui huko lilipo linashusha minyororo sijui. Watu wengine bwana, kulikuwa na sababu gani ya kwenda kote huko ili yale vichaka vimejazana eneo lote hili? Awadhi aliongea kwa sauti akiwa anashuka kwenye pikipiki baada ya kugoma kuwaka. Na ushukuru umegoma kuwaka, ungetembea kwa miguu. Alisema hivi baada ya kusikia kishindo cha mtu akija pale alipokuwa kasimama. Mimi sio. Na vipi kuhusu wewe? Utafanya nini sasa? Ilikuwa ni sauti yenye mikwaruzo iliyokuwa inazungumza kutoka nyuma yake. Awadhi aligeuka kabla ya kujibu, kwani ilikuwa ni sauti ngeni masikioni mwake. Aha, wewe ni nani? Na umefuata nini kwangu? Awadhi aliuliza baada ya kukutana na sura ya kazi iliyokuwa ikitokwa na jasho, huku mdomo wa bunduki ukiwa kichwani mwake. Awadhi: labda mimi ndio nikuulize unafuata nini huku, mtoto mrembo kama wewe? Au ninyi ndio kundi la mzee mtekaji nini? Mtu huyo aliuliza. Hapana, wala sio sisi kaka. Tupo huku porini kuwatafuta wenzetu ambao wametekwa na mzee Maliki Bolenge, lakini mpaka sasa tujafanikiwa kuwapata, kwani kambi yao ni tupu, zaidi ya mzee mmoja hivi ambaye kaniambia wametoroka. Awadhi alijibu huku akijivuta nyuma kidogo kidogo. Unaleta janja janja, unajivuta kuelekea wapi? Unafikiri utafanikiwa katika hilo? Kitu muhimu hapa ni wewe kuongea ukweli wako tu na sio kuleta longolongo hapa. Nitakusambaratisha ubongo wako mara moja. Mtu huyo alimtisha Awadhi. Wakiwa wanaendelea na maongezi ya nani ni nani, mara pikipiki ilianguka chini kwa kuwa hakuitega vizuri stendi. Awadhi akataka kwenda kuinua kutokana na sababu kuwa tenki lake lilikuwa ni kidumu cha lita 5 ambacho juu yake kulikuwa na kifuniko. Kulikuwa na pipe ambayo ilikuwa inapitisha mafuta, hivyo alikuwa anahofia kwamba mafuta yanaweza kuishia pale pale. Unanyanyua mguu kwenda wapi? Hebu tuliza mshono wako kabla hujawa chakula cha wanyama sasa hivi. Mtu huyo alimzuia Awadhi. Mafuta yataishia chini kaka, Awadhi alimjibu kwa upole. Kwa hiyo nilie mimi ambaye sina pikipiki au? Alimuuliza swali hilo. Sio hivyo kaka. Nili. Kabla hajamalizia kuongea, alipigwa teke la tumbo lililompeleka chini huku mkono wake wa kulia ukiwa umeshikilia tumbo lake. Mnafahamiana? Awadhi aliulizwa baada ya Doye kuletwa pale huku akiwa ameshikiliwa. Ndio. Tuko pamoja, Awadhi alijibu kwa tabu sana huku mkono wake ukiwa bado umeshikilia tumbo lake. Ulisema kuwa mmekuja kuwatafuta ndugu zenu ambao wametekwa na mzee Maliki. Je, wakina nani hao? Matthew alimuuliza. Kwa sura hatuwajui, ila tunawajua tu kwa majina yao. Mmoja anaitwa Jumbe, mwingine anaitwa Matthew na mwingine anaitwa Sudi, Adoye alijibu. Unasemaje wewe? Unaleta utani sio? Aliuliza huku kakunja sura yake Jumbe baada ya kusikia majina yao. Hapana, sio utani. Ndio ilivyo jamani, kwa nini tudanganye? Awadhi alijibu. Na huyo bosi wenu anaitwa nani? Sudi ambaye alikuwa amewasogelea karibu baada ya kuanza kuamini hivi aliamua kuwauliza. Anaitwa Madam Catherine. Naye alitekwa, lakini tulifanikiwa kumtorosha kutoka kwenye kile chumba ambacho alikuwa amefungiwa. Na baada ya kufanikiwa hilo, ndipo tuliporudi kuwaokoa vijana wake ambao tulijua wanaweza kuwa Kimya. Jumbe alimkatisha Doe aliyekuwa akiendelea kueleza, kisha akamuita Matthew pembeni huku Sudi akibaki nao. Unasemaje juu ya maelezo yao? Tunaweza kuamini kweli sio vijana wa mzee Maliki hawa? Matthew alimuuliza Jumbe. Kwa asilimia fulani naanza kuamini, na asilimia nyingine itakamilika baada ya kumpigia simu boss Catherine na sisi kuongea naye, Jumbe alimjibu. Tusipoteze muda, Tuambiwa mpigie simu haraka. Matthew aliongea huku akiwa amemshika mkono Jumbe, wakirudi pale ambapo walipokuwa wamewaacha wakina Adoye. Ili tuweze kuamini, mpigeni simu hiyo Catherine, tujue kweli yenu au janja yenu. Jumbe aliwaambia wakina Awadhi. Kauli ya Jumbe ilileta ahueni kwa Awadhi na Adoye ambao walitazamana kwa muda kisha wakakonyezana kuashiria kuwa kifo kimewapitia mbali. Hivyo Awadhi aliingiza mkono mfukoni akatoa simu na kutafuta namba ambayo baada ya kuipata alipiga na kuweka simu sikioni. Lakini dada mkubwa hajanunua simu nyingine, bado ile ya awali alipoteza kule polini alipokuwa kashikiliwa na watekaji. Kama hana simu, huyu unayempigia ni nani au unataka kutuuza sio? Jumbe alimuuliza swali ambalo liliambatana na teke moja matata sana ambalo lilimpeleka chini Awadhi na kupelekea simu kuanguka chini mita chache pembeni. Bro, mbona hatuaminiani? Yaani niwauze kwa bei gani hasa? Sikia ndugu yangu, michezo kama hiyo huwa siifanye kabisa. Na huyu nilikuwa nikimpigia ni mfanyakazi wake anaitwa Senabo. Awadhi alimjibu Jumbe akiupukuta mdomo wake uliokuwa umejaa vumbi. Bahati nzuri simu ilikuwa haijapata mushkeli wowote, iliendelea kuita, hivyo Sudi alichukua na kuiweka sikioni. Unasikika, ongea. Ulisikika upande wa pili baada ya kupokelewa. Sudi akaona haina haja ya kuanza kujieleza, akamkabidhi simu Jumbe ambaye naye aliangalia kisha na kumkabidhi Awadhi. Naomba mkabidhi dada mkubwa simu. Aliongea Awadhi. Baada ya muda alianza kusimulia kile kitu ambacho kilichokuwa kimwakuta kule porini. Kuna watu wametukamata na waamini kama sisi ni watu wako. Hivyo wamesema tukupigie simu ili waweze kutuamini. Wakati Awadhi akiendelea kuongea na Catherine, Jumbe alimnyang'anya simu na kuiweka sikioni. Unaongea na Jumbe hapa, mwamba usiokata tamaa kirahisi, nihakikishie juu ya hawa watu wasiokuwa wanajielewa. Jumbe aliongea kwa sauti ambayo ilimtisha kidogo Catherine. Ni Jumbe, mbona sauti imebadilika? Catherine aliamua kuuliza. Wala hajabadilika bosi wangu, sema tu baridi la huko porini limetuathiri sana. Jumbe alifafanua. Pole sana chama langu, vipi mko salama wote? Catherine aliuliza. Si Sudi wala Matthew ambaye ana tatizo, wote tu wazima wa afya kama utujuavyo vijana wako. Jumbe alimjibu. Nafurahi kusikia hivyo. Kuhusu hao akina Doye ni timu moja na ninyi, ila wao ni kambi nyingine. Wako wawili ambao ni Adoye na Senabo, na huyo Awadhi ni new member ambaye tumeungana naye kwenye harakati za kuwaokoa ninyi. Hivyo naomba mwanze safari kabla maadui zenu hawajawakuta tena. Sawa bosi, lakini nikuhakikishie kuwa hawawezi kufanya hivyo tena. Walifanikiwa kututeka kwa kuwa silaha zetu tulikuwa tumeziacha kona fulani hivi. Kwa sasa tupo fulu nondo, tuna hamu nao mpaka basi. Jumbe alimjibu bosi wake Catherine huku akimpa mkono Awadhi ili amsaidie kuinuka. Sawa Jumbe, lakini sasa njooni kwanza ili tupange, kwani mpaka hapa tulipo tuna madui wengi sana. Hivyo tukiingia kichwa kichwa tutaangukia pua. Catherine alikazia pointi yake baada ya kuona Jumbe ana hasira sana na mzee Maliki Bolenge. Nimekupata bosi, tupo njiani, alimjibu na kukata simu. Nisikilizeni watu wangu, kwanza naomba tusameheane kwa kilichotokea hapa. Bila shaka kila mmoja wetu anajua tuliopitia, hivyo singekuwa rahisi kuamini, lakini yote kwa yote, naomba tuanze safari moja tukiwa kama timu moja. Jumbe aliongea huku akiwa katikati ya vijana wenye sura za kazi ambao ni Adoye, Awadhi, Meth pamoja na Sudi. Kwa niaba ya mwenzangu Adoye, tumeshawasamehe, kwani tupo kwenye uwanja wa mpira ambapo mwamuzi aliyekuwa ni dada Catherine. Hivyo kwa kuwa ninyi ni wageni, itatubidi tuongoze njia, sijui tutafanyaje kuhusu pikipiki. Awadhi alikubaliana na iliyokuwa anazungumzwa na Jumbe, kisha wote wakakumbatiana kuashiria mwanzo mpya, kundi jipya ambalo linakwenda kuyaanza maisha mapya. Na kuhusu pikipiki, Adoye alishauri kuwa Awadhi arudi nyumbani akachukua gari, huku wao wakiendelea kujivuta taratibu kuipunguza safari. Wazo hilo nakubaliana nalo, ila itabidi simu hii mbaki nayo ili tusipotezane katika mawasiliano. Mimi nitachukua nyingine nyumbani, kikubwa msiizime. Awadhi aliwasihi katika hilo ambalo walikubaliana kwa pamoja, kisha yeye aliwasha pikipiki na kuondoka. Turudi nchini Tanzania kwa mchungaji Rodney. Baada ya kuhitimisha siku zao kuwepo mjini Morogoro ambazo walizitumia kwa mapumziko ili kuweza kumwonyesha mazingira ya huduma ya kanisa lao mgeni wao mchungaji Rodney.
Walianza safari yao ya kuelekea jijini Mbeya ambapo mchungaji Lone hakujua atakuwa huko kwa muda gani. Alikuwa anaogopa sana machafuko ambayo yalikuwa yanaendelea katika kanisa lake nchini Senegali. Kampuni hii haina muda mrefu sana katika kutoa huduma zake za usafirishaji abiria kati ya jiji la Mbeya na jiji la Dar es Salaam. Lakini cha kushangaza imekuwa maarufu sana, utadhani na miaka 20 huko. Daktari Sylvester Kitesa alikuwa anamwambia mchungaji Lone wakiwa wanaanza safari yao ndani ya basi la kampuni ya Sauli. Mmiliki wa mabasi haya ni Mtanzania au ni investor kutokea nje ya nchi? Mchungaji Lone aliuliza akitazama vizuri basi hilo ambalo ni miongoni mwa mabasi yaliyokuwa yanaingia jijini Mbeya mapema zaidi kuliko mengine. Hakuna cha investor, hii ni kampuni ya mzawa kabisa, tena kutoka nje ya mji ambayo imewekeza zaidi kwenye usafirishaji wa abiria. Inaweza kuwa ndio kampuni ya kwanza kutoka eneo hilo. Daktari Sylvester Kitesa alimjibu. Ni kutoka mji gani? Mchungaji Lone aliuliza tena. Kampuni hii yenye makazi jijini Dar es Salaam, lakini tawi lake likiwa jijini Mbeya. Mmiliki wa kampuni hii anaishi wilayani Chunya, wilaya ambayo ni miongoni mwa zile zinazotoa dhahabu kwa wingi sana. Aise, kwa hiyo kwa madini ni kujichotea tu, mchungaji alitania. Hapana, si kawaida, watu wanapambana sana huko. Mitaji inatumika na wengi wao wanaendelea kutaabika huko, huku wachache ndio walikuwa wananufaika nayo madini ya dhahabu. Hivyo uvumilivu unahitajika sana huko, mchungaji. Daktari Sylvester Kitesa alizidi kumjibu mchungaji, na muda huo walikuwa wakiacha hifadhi ya taifa ya Mikumi ambayo ilikuwa inachukua zaidi ya kilomita 40. Aise, Tanzania ni nchi nzuri sana. Katika maisha yangu sikuwahi kuwaza hata siku moja kama kwamba Tanzania ina uzuri kiasi hiki. Na hapa tulipo sasa hivi ni zoo au? Mchungaji Lone alizidi kuchanganyikiwa. Hapana kijana wangu, hii sio zoo, bali ni hifadhi ya taifa ya Mikumi. Hapo unakutana na wanyama wa aina mbalimbali. Na sio hii, tunazo nyingi sana. Kuna Serengeti, Ruaha, Ngorongoro na nyingine nyingi sana ambazo ukizitembelea hautatamani kutoka ndani yake. Daktari Sylvester Kitesa alimjibu na kuendelea kumtamanisha mchungaji Lone ambaye muda huo alikuwa busy kuwapiga picha twiga walio umbali kama wa mita 30 hivi, lakini kwa ubora wa simu yake ilikuwa rahisi kwake. Itabidi unifanyie mipango niishi nchini Tanzania ili niweze kufaidi uzuri wa ardhi hii iliyobarikiwa. Haiwezekani mbuga za wanyama na hifadhi nzuri kama hizi zipo kwenu tu. Madini ya adimu ya Tanzanite yapo kwenu tu. Nchi isiyokuwa na korona ni yenu tu hapa. Mzee, nyinyi mmependelewa sana. Ninahisi hapa kuna mabaraka mingi sana ambazo bado hamjajua kama zipo. Mchungaji Lone alimjibu Daktari Sylvester Kitesa ambaye alikuwa akitabasamu tu. Karibu kwa huduma abiria wetu, aliongea mhudumu. Tunashukuru sana, mimi niletee maji ya baridi. Daktari Sylvester Kitesa alimjibu mhudumu. Hata mimi niletee hayo hayo. Mchungaji Lone naye alikuwa ameagiza kama alivyokuwa amefanya mzee Kitesa. Kwa nini usiagize kitu kingine mchungaji? Mzee Kitesa alimuuliza mchungaji Lone. Ukiwa mgeni unatakiwa kuangalia wenyeji wako wanafanya nini ili usijidai mjuaji sana, utaumbuka. Ohoho. Majibu ya mchungaji alimfanya Daktari Kitesa azidi kucheka sana, huku mkono ukiwa umeziba mdomo wake. Achana mawazo hayo ya mataifa. Kumbuka wewe ni mtumishi wa Bwana, au mambo yako yamekuchanganya sana nini? Mzee Kitesa alimuuliza. Hapana, tunacheka tu. Umenisahau kijana wako kwani? Mchungaji Lone alisema huku akitabasamu. Nikusahau tena wewe? Siwezi hata kidogo. Nikikumbuka miaka ile tukiwa ziarani nchini Israeli, namna ambavyo ulikuwa unataka kupotea. Yaani unachekesha sana. Mzee Kitesa alimjibu mchungaji Lone. Karibuni. Mhudumu alifika na kuwakabidhi maji kama ambavyo alivyokuwa ameagiza. Asante dada yangu, mchungaji alishukuru. Kwa hakika safari hii ilikuwa nzuri sana kwa upande wa mchungaji Lone ambaye alifurahi sana hasa kwa yale aliyokuwa anayaona njiani. Ikiwa ni saa 10 jioni, basi lilikuwa linaingia ndani ya Mbeya Bus Terminal maeneo ya Windini. Karibu sana jijini Mbeya mchungaji, Daktari Sylvester Kitesa alimwambia mchungaji wakati basi likiwa linasimama. Asante sana mzee wangu, nafurahi sana kuikanyaga ardhi ya Mbeya kwa mara ya kwanza, Mchungaji Lone alimjibu huku akigusa ardhi kwa kiganja chake cha mkono wa kulia. Alikuwa sasa ameingia katika jiji la Mbeya, The Green City, jiji la kijani.
Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Kijana mmoja alifika na kuwasalimu. Amina Josefu, pole kwa kutusubiri sana. Daktari Sylvester Kitesa alimjibu. Asante mzee wangu, lakini imefika muda sio mrefu sana. Joseph alimjibu Sylvester Kitesa. Anaitwa Mchungaji Lone kutoka nchini Senegali. Daktari Sylvester Kitesa alimtambulisha Mchungaji Lone kwa Joseph ambaye ni dereva wa mzee Kitesa. Nashukuru kumfahamu. Karibu sana baba mchungaji nchini kwetu Tanzania, nchi ya asali na maziwa. Joseph alimkaribisha Mchungaji Lone ambaye alitabasamu kwa maneno ya Joseph. Nashukuru sana Joseph, nimeshafika. Nitafurahi sana kama kipindi hiki ambacho nitakuwa hapa nitapata hayo maziwa pamoja na asali. Mchungaji Lone alimjibu Joseph akimpiga mgongoni. Joseph, chukua hii mizigo iweke kwenye gari tuondoke, mgeni wetu hajazoea baridi huku, asije akaganda bure, alisema Dr. Sylvester Kitesa. Mzee bwana, kwamba afya yangu ni ya kubusti kweli? Mchungaji alimuuliza wakiwa wanaingia kwenye gari. Sijasema hivyo, lakini unalionaje baridi la huku Mbeya? Daktari Sylvester Kitesa alimjibu kwa swali. Inapuliza tofauti sana na jiji la Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Huku ni nchi nyingine kabisa, alimjibu, gari likiwa linaondoka stendi hapo na kuelekea yaliko makazi makuu ya kanisa la Jesus Our King ambalo liko chini ya Daktari Sylvester Kitesa ambaye ni askofu na kiongozi mkuu wa kanisa hilo nchini Tanzania katika jiji la Mbeya. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu ya 7 simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Je, nini kitaendelea katika maisha ya Mchungaji Rodney? Sasa yupo nchini Tanzania. Je, atarudi tena Senegali kuendelea kukabiliana na kanisa lake lilivyokuwa linamzonga? Na je, nini kitaendelea katika maisha ya Catherine? Hey, usiache kufuatilia simulizi hii ambayo imetungwa na Sultani Uwezo na kusimuliwa na mimi Victor Dismas Manda. Vile vile usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Mimi Victor Dismas niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 8.